Alhamdulillah, awamu nyingine tunakutana tena katika kipindi cha Maisha ya Akhera. Natumai popote pale ulipo utaweza kufaidika na sehemu hii yetu ya leo, kwani katika kipindi cha Maisha ya Akhera tunakujuza, kukuelimisha na kukupa mwelekeo katika maisha yanayokuja baada ya dunia. Katika kipindi kilichopita tuliweza kugusia kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati umauti ulipomfika. Na leo mie Muhammad Shakombo siko peke yangu, niko naye naibu imamu wa msikiti wa Jamia ili kuweza kuling'amua zaidi kuhusiana na maisha ya akhera. Karibu Sheikh, naona leo uko smart sana, napenda koti lako.
Barakallahu fik, ahsant.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante Mwaji. Katika darsa iliyopita tuliweza kuangalia wema waliotangulia, tukaanza na mitume ya Mwenyezi Mungu, na leo insha Allah tutaangalia hali ya masahaba ridwanullahi alaihim. Katika watu ambao walikuwa na hamu ya kutaka kujua uchungu wa mauti ni Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu.
Naam.
Siku moja alimuuliza Ka'b al-Ahbar. Ka'b alikuwa ni kabla Uislamu alikuwa ni Myahudi na alikuwa ni katika wasomi ulama wa Mayahudi, na aliposilimu akawa amekusanya ilmu ya Taurati na Qur'an. Sasa siku moja Amir Mu'minin Umar Khattab alimuuliza, alimwambia hadithna anil maut, hebu nielezee juu ya mauti. Ka'b akasema naam ya Amir al-Mu'minin, naam nitakueleza ya Amir al-Mu'minin. Akasema huwa kaghasnun kathiru shauk udkhila fi jawfi rajul, ni kama mti iliyokuwa na miba iliyoingizwa ndani ya koo ya mja, yaingizwa ndani,
Naam.
na hiyo mti iko na miba. Fa akhadhat kullu shaukatin bi'irq, asema kisha kuwa na taswira kama hii, subhanallah, asema kila mwiba imeshika mshipa. Sasa asema chukua mfano wa mti iliyokuwa na miba iliyoingizwa ndani, hiyo tayari ni tabu. Kisha hiyo mti iko na mwiba, kisha hiyo mwiba imeshika kila irq. Irq ni mishipa ya damu. Sasa hiyo tayari ni maumivu. Kisha asema thumma jadhabahu rajulun shadidil jadhb, kisha mtu aliyekuwa na nguvu akaivuta na nguvu namna hii.
Subhanallah.
Taswira, mti iliyokuwa na miba iliyoshika kila mishipa, kisha mtu aliyekuwa na nguvu zaidi ndo akawa ni mwenye kuitoa na nguvu na kuingiza na kuitoa.
Miba.
Fa akhadha ma akhadh wa abqa ma abqa, akachukua aliyechukua na yale aliyeweza kuyaacha akayaacha. Sasa Umar Khattab radhiallahu anhu alipoelezwa kwamba hivi ndo uchungu wa mauti ilivyo na Ka'b al-Ahbar, akasema law anna li tila'u al-ardi dhahaban laftadaitu biha min hawli al-matla'. Leo asema Umar Khattab, ningekuwa na dhahabu kiasi ya dunia nzima, kisha niambiwe toa hii dhahabu yote ili uepukane na maumivu haya, asema ningefanya. Sasa masahaba walikuwa na fikra hizi, walikuwa wakifikiria sana juu ya mauti na wakiulizana. Katika watu ambao walikuwa na hamu zaidi ya kutaka kujua mauti na uchungi wake pia ni Amr ibn al-As radhiyallahu anhu. Amr ibn al-As radhiyallahu anhu yeye ni sahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto wake Abdullah ibn Amr ibn al-As ni sahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa amekuwa kizazi mara mbili.
Kizazi mara mbili, mtoto ni sahaba, babake ni sahaba.
Naam.
Ikamfikia mauti babake Amr ibn al-As, na Amr alipokuwa katika hali ya uzito wa sakarati al-maut, kijana wake akamuuliza Abdullah, akamwambia ya abata, e babangu, innaka qad kunta taqul, ulikuwa ukisema lana, ukituambia sisi, laitani kuntu alqa rajulan aqilan inda nuzuli al-maut. Asema baba yetu, nakumbuka ulikuwa ukisema na ukitamani, natamani nikutane na mtu aliyekuwa na akili katika hali ya mauti inapomshukia. Limadha hata yasifu li ma yajid, ili huyo mtu anifafanulie, anieleze mauti na tabu anayoyapata.
Kwa hiyo mtazamo wake alikuwa yataka tu kujua Hali hii ya uchungu wa mauti iko vipi kwa mtu ambaye akili yake bado haija?
Bado ipo mtu aliyekuwa na akili ambaye aweza kumweleza iko hivi na hivi na hivi, lakini hakupata. Sasa Abdullah ibn Amr ibn As akamwambia, babangu, ulikuwa kumbuka ukisema hivi, fasifli maut, hivi sasa wewe mauti imekufikia, fasifli almaut, niambie wahisi namna gani? Faqala, akasema, wallahi ya bunai, nakuapia mwanangu, lakaanna jambi fi takht wa kaanni atanafasu min sammi ibrah. Asema mimi ukiangalia ubavu wangu hali vile ilivyo na uchungu ninaopata na pumzi nashindwa kutoa. Asema wa kaanni atanafasu min sammi ibrah, kana kwamba mimi pumzi yangu napumua kupitia tundu ya sindano, yani koo ile pumzi imekuwa ni shida. Sasa akasema wakaanna ghisnu shauk yujarru bihi min qadami ila hamati, asema kana kwamba mti iliyokuwa na miba navutwa kuanzia miguu mpaka huku juu. Sasa hivi ndo hali ilivyokuwa. Na katika masahaba ridwanullahi alaihim ambao pia walijaribu kueleza uchungu wa mauti ni Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu. Shaddad ibn Aus alipokuwa kisifu mauti asema huwa ashaddu min nashrin bil manashir. Manashir ni kitu tunaita nusu meno au so yamkata mtu kuanzia kichwa mpaka juu. Asema afadhali mtu kufanya hivyo kuliko uchungu wa mauti.
Subhanallah.
Kwa hivyo hivi ndo sifa masahaba ridwanullahi alaihim waliweza kupatia kueleza uchungu wa mauti. Na katika watu ambao walikuwa wakiathirika zaidi wanapoona mauti ni alikuwa ni Hasan al-Basri radhiyallahu anhu. Siku moja alienda kumfanyia mtu ziara katika hali ya maradhi, yule aliyekuwa mgonjwa akimwendea akaona kwamba yuko katika hali nzito, yuko katika sakarat al-maut. Alipoona hali yake na uzito na tabu na mvutano na msukumano, akasema la, akashindwa kukaa, akarudi nyumbani, akashindwa kula na kunywa. Na hii ni fursa kwa mtu awe ni mwenye kupata ibra kupitia watu wengine. Asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, as-saidu man wu'idha bighairi, aliyefaulu ni yule ambaye atakayepata mafunzo kupitia watu wengine. Yani mwenzangu hili jambo limempata, basi na mimi najitahadharisha nalo, si mpaka watu wajifundishe kutoka kwake. Naam,
Naam Sheikh, katika hali uliyoieleza kuwa mtu anafaa kujifunza kutokana na mambo ambayo yanamfika mwingine, yani ajipatie funzo.
naam, naam,
Pia huona sana sana katika shughuli hizi za wakati wa tanzia pale kaburini, Sheikh pia husimulia ile hali ambayo mja yule anaweza fikiwa katika sehemu ile ya kaburi. Sasa pengine kutaka tu kujua, je, kuna mtu ambaye hatopata huu uchungu wa mauti?
naam, sahih. Mwanzo kufa, kila mmoja atakufa na hakuna mtu atakayebakia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bainisha katika Qur'an, anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itafikiwa na mauti, itaonja mauti.
Kila nafsi taonja. Naam.
Ama uchungu wa mauti, kuna watu wengine itakuwa ni hafifu kwao, kuna watu wengine itakuwa ni nzito kwao, na kuna watu wengine ikiwashukia ni adhabu. Mwenyezi Mungu ametaka hali yao iwe hivi kwa sababu ya ufisadi na dhulma na kufru waliokuwa nao. Na wengine ambao ni waumini, kama tulieleza katika darsa iliyopita, kupata sakaratul maut, maumivu ni sababu yao kusafishwa na madhambi kuliko mtu kupata adhabu ndani ya kaburi, kuteseka siku ya Kiyama, kuingizwa motoni. Ile sakaratul maut ndio inakuwa ni sababu ya kusafishwa dhambi. Au pia saa zingine ni sababu ya mtu kupata daraja za juu, mtu kupata daraja juu. Ama kule kuuliza kwamba je, wako watu maalum Mwenyezi Mungu hawatapata uchungu wa mauti?
Ambao hawatapata uchungu.
Ipo, naam, ipo katika hadith ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu iliyokuja katika Jami' Tirmidhi na pia Sunan an-Nasa'i. Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ash-shahidu la yajidu alama al-qatl, illa kama yajidu ahadukum alama alqarsa. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ashahid hatapata uchungu wa mauti, ni kana kwamba mmoja apata uchungu wa mtu kumfinya namna hii. Huu ni shahid. Sasa katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kwamba hawatapata uchungu wa mauti ni ashahid. Ashahid ni mtu ambaye aliyetoka kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kando na hayo akapata kuuawa kwa sababu ya kumtetea Mwenyezi Mungu na mtume wake na dini yake, kisha Mwenyezi Mungu akamkubali katika shuhada, kwa sababu si kila mmoja anayekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu dhana yetu kwamba huyu ni mtu wa peponi moja kwa moja, na tuligusia katika darsa za nyuma. Sasa huyu akiwa ni shahid, asema Mtume sallam, la yajidu alama alqatl, katika ile anapouawa na maumivu ya kuuawa hapati, illa kama yajidu ahadukum alama alqarsa, ni kama mmoja wenu anapopata uchungu wa mtu kumfinya.
Pengine katika hii kategoria ya mashahid ni hiyo peke yake ama kuna sampuli tofauti pia katika kufa ukiwa shahid?
Katika hii hadithi iliyokuja alama alqatl, kuuawa, japokuwa mashahidi wako wengi, alghariq huwa shahid, alhariq huwa shahid, mtu anayekufa katika maji ni shahid, mtu anayechomeka ni shahid, aliangukiwa na kitu akafa ni shahid, mwanamke anapojifungua pindi katika hali mtoto anapotoka, anapojifungua akafa katika uchungu huo ni shahida mwanamke kama huyu.
Okay.
Lakini katika hadithi imekuja la yajidu alama alqatl, hakupata uchungu, hatapata uchungu wa kuuawa, bimaana anayekusudiwa ni yule ambaye niko katika mapambano, pambano baina safu mbili.
Naam.
Sasa huyu ndio shahid anayekusudiwa katika hadithi hii. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu ajua zaidi. Lakini kulingana na hadithi hii, lafdhi iliyokuja alqatl, kwamba katika mapigano na watu kupigana na kuuana.
Naam.
Kwa hivyo huyu ndo ambaye naweza kusema kulingana na ilmu yangu chache, ndo kulingana na mafunzo ya sheria Mwenyezi Mungu kwamba huyu ndo hatapata maumivu ya sakaratul maut, na kupata kwake ni mfano mmoja wetu anapohisi anapofinywa. Ama wengine hali huwa ni nzito, na wengine hata huenda wasipate kabisa. Wallahu ta'ala alam.
Naam, shukran za dhati kwa kuweza kutupatia mwanga katika jambo hili.
Naam.
Tumeweza kugusia hali ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iwapo unaungana nasi, tumeweza kugusia hali iliyomfika Shaddad, ikamfika pia Amr bin As na Umar bin Khattab radhiallahu anhuma. Katika sehemu hii tumeweza tu kugusia ile mifano ya maswahaba ambao wameweza kuhimili ama wameweza kuelezea hisia zao katika sakaratul maut. Katika sehemu inayokuja tutaweza kuingia kwa undani zaidi kujua fitna ya mauti ni nini. Ungana nasi kuanzia sasa hadi tamati. Tunapata pumziko fupi, usiende mbali. Upo nami Muhammad Shakombo. Karibu tena mtazamaji, awamu ya pili tunakutana tena katika kipindi Maisha ya Akhera. Uko nami Muhammad Shakombo nikiwa naye naibu wa msikiti wa Jamia Sheikh Jamaluddin. Katika awamu yetu ya kwanza tumeweza kugusia hisia za maswahaba katika uchungu wa mauti, jinsi walivyoihisi. Sasa moja kwa moja tunakuja kwake Sheikh kuweza kutaka kujua, kando na uchungu Sheikh, ni mambo gani mengine pengine mtu hupitia?
Kando na uchungu, bismillah, alhamdulillah, thanaa salatu wassalamu ala rasulillah. Kando na uchungu, katika mambo ambayo mtu hupata ni fitna katika mauti. Kuna fitna humfikia mtu katika mauti, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na fitna ya mauti, kama ilivyokuja katika hadith maruf katika tahiyatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukimaliza Ukisema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad, ukishamswalia, jambo la mwisho utasema Allahumma na'udhuka min adhabi an-nar wa min fitnati al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Haya mambo manne, waomba Allah kulinda na adhabu ya mauti, na fitna ya kaburi, na fitna ya uhai na mauti, na fitna ya Masihi ad-Dajjal. Sasa hapo kuna tambii kwamba katika mauti kuna fitna.
Hebu tujuze hii fitna ni gani?
Mfano katika fitna ni mtu kupata mitihani na shaitani, ili hali huku yapambana na uchungu wa sakaratul maut, na huku kuna wasiwasi wa shaitani, na shaitani huhudhuria mtu katika kila hali. Mtume sallam asema kama ilivyokuja katika hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu, inna shaitana yahdhuru ahadukum inda kulli shay'in min sha'ni, kwa hakika shaitan yuhudhuria katika hali ya mja, katika hali yote atakayokuwa shetani yuko pale ameandamana naye. Bimaana ukila yuko uko naye, usiposema bismillah yuala. Bimaana ukiwa hata waliyadh billah, hata katika tendo ya ndoa yashiriki nawe wewe na mke wako, usiposema dua Allahumma janibna shaitan wa janibi shaitan ma razaqtana, hii shetani pia yashiriki. Hasa pia katika mauti shetani huwa yuko pale, na shetani hatuachi. Amechukua ahadi kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba hatatuacha maadamu roho iko katika mwili wetu. Shetani alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kutoka kwa shetani. Yani shetani alitoa challenge kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu naye akampa challenge. Kivipi? Shetani alipofukuzwa peponi akaambiwa toka, ukhruj, toka katika pepo. Akaomba, akaambia ya Rabbi, nakuomba nipe amri. Ambaye wataka hilo basi nitakupa mpaka siku zile Mwenyezi Mungu atapotaka. Kando na shetani alipofukuzwa peponi alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba atatupoteza maadamu roho ziko katika nafsi zetu. Mtume sallam atusimulia kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, shetani Iblis alimwambia Mwenyezi Mungu, wa izzatuk la abrahu ughwi ibadaka ma damat arwahu fi ajsadihim, asema na kuapia kwa utukufu wako na kwa ukubwa wako na kuapia ya kwamba hao wanadamu sitawaacha kuwapoteza, sitawaacha kuwaonyesha njia iliyo isiyokuwa sawa. Maadamu roho iko katika nafsi zao sitawaacha, nitawaandama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachukua ahadi kwa shetani akamwambia, wa izzati wa jalali, na kuapia na mimi kwa ukubwa wangu na utukufu wangu, la azal aghfiru lahum mastaghfaruni, na mimi sitaacha kuwasamehe madamu wataniomba msamaha. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Sasa hii ndo hali ya shetani, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde na shari ya shetani katika hali ya mauti. Alikuwa akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytanu 'inda al-maut, na kuomba ya Rab, nilinde shetani asije akanitawala wakati wa mauti kunifikia. Sasa shetani huwa huja katika hali gani? Huja katika njia ya kumpatia mja wasiwasi na kumwambia usife katika Uislamu na kumshawishi amdhanie Mwenyezi Mungu kwa ubaya na kumwacha katika hali ambayo mja atakuwa ajiona kwamba mimi naenda motoni. Sasa hii ni hali nzito. Sasa kando ya mtu kupata uchungu katika mwili, roho kutoka, akili na moyo imeshughulishwa na yote ni Iblis alayhi laanatullah. Sasa mja atakana muombe Allah subhanahu wa ta'ala, aseme katika dua, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi an-nar wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal.
Vitu vinne hivyo.
Naombe haya mambo manne.
Naam.
Fitnati al-mamat iliyofasiriwa ni kabla mauti au pia baada al-maut. Kadhalika amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyomwomba Mtume sallam Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, wa'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytan 'inda al-maut, na kuomba ya Rab, usimjalie shetani awe ni mwenye kunitawala na kunishinda nguvu kwa wasiwasi pindi ninapokuwa katika hali ya mauti.
Kwa sababu akimtawala mtu na akimshinda, basi yule mtu atakufa katika hali mbaya. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na iblisi na shetani na shari zake.
Katika hali hii ningependa kujua iwapo kuna kisa chochote ambacho kinaandamana na hali hii ya kuweza kujua ile fitna inayomfika mja wakati wa mauti.
Naam. Fitna kumfikia mja hali ya mauti. Ipo kisa moja mashhur maruf. Al-Imam Ahmad alayhi rahmatullah. Imam Ahmad ni katika ulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa, na ukisikia katika madhehebu manne utasikia Ahlus Sunna, madhehebu ya kifiqi utasikia Hanafia, Shafiia, Malikia, Hanbali.
Naam.
Sasa Hanabila au Hanbali imetokana na madhhabi ya Ahmad ibn Hanbal, ni katika ulama wakubwa wa sunna wanne, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal.
Bin Hanbal.
Na huyu ni katika imamu ambaye alipata mitihani katika dunia, na mitihani aliyopata ni kwamba kulikuwa na fitna, lakini yeye alisimama na msimamo wa sawa, akabakia peke yake na akapata kuteswa, na mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala alileta nusra na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwokoa. Na katika hali ya mauti, mtoto wake Abdullah ambaye ni mtoto Ahmad bin Hanbal aitwa Abdullah, katika hali ya mauti azungumza na babake, asema mara namuona babangu akili yapotea, mara yuarudi, na katika hiyo hali yasema la ba'd, la ba'd, la ba'd, bado, amwambia bado. Sasa Abdullah akashtuka, babake yuko katika hali nzito, yuko katika sakarat al-maut, amwambia la ba'd, la ba'd. Sasa kijana akashtuka. Sasa wajua mtu akiwa katika hali ya mauti, mara akili inarudi, mara yapotea, mara akili inarudi, mara yapotea, kwa sababu uchungu humghilibu mtu. Akamuuliza aba, ya abata, wewe babangu, nini la ba'd? Akasema, sikiza mwanangu, namuona shetani yuko katika miguu yangu na yuajiuma vidole kwa kujuta, akimwambia Ahmad bin Hanbal, futtani ya Ahmad, futtani ya Ahmad, umenipita wewe, umeniponyoka, umeniponyoka wewe Ahmad, umeniponyoka. Kisha Imam Ahmad amjibu, anambia la ba'd, bado bado sijakuponyoka, mpaka niweke guu langu peponi ndo nitakuwa nimekuponyoka, lakini bado.
Subhanallah.
Sasa hali hii hufikia mja saa zingine. Imekuja riwaya ambayo japokuwa ulama wamedhoofisha miongoni Sheikh Al-Albani, lakini Imam Qurtubi ameitaja hili jambo, lakini ulama wamedhoofisha ya kwamba mja anapokuwa katika hali ya sakarati al-maut, shetani huja katika upande mmoja wa kulia au upande wa kushoto, akamwambia kufa katika hali ya Kiyahudi au kufa katika hali ya Nasara, almuradu usife Mslamu. Na mtu kufa Mslamu ni ghaya, mtu kufa Mslamu ndo ghaya yake, kwa sababu mtu akitoka duniani na hajakufa katika Uislamu atakuwa amekufa katika hasara. Na tuligusia katika darsa za nyuma, lakini hamu ya mtu, mimi na wewe, ni tufe katika Uislamu.
Inshallah.
Na kando na hayo ni dua ambia mitume ya Mwenyezi Mungu. Nabillahi Yusuf akiomba akisema tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, ewe Mola nakuomba nifishe mimi nikiwa Mslamu na niukutanishe na waja wema.
Waja wema
Kwa hivyo Alakh Shakombo, hali hii ya mauti ni nzito, na roho inapotoka hutoka kwa tabu. Na kando na hayo, mauti inapomfikia mja hupata fitna, na fitna hizi ni nyingi, huja katika sampuli ya shetani kumshawishi mja au nafsi pia kukushawishi kivingine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupatia funzo, akatuambia la yamutanna ahadukum illa wa yuhsinu dhanna bi rabbih, mmoja wenu asife ili hali yamdhania Mola wake kwa uzuri. Yani mimi na wewe tumdhania Allah kwa uzuri, husnu dhann, kwa uzuri.
kwa uzuri. Naam.
Vipi wewe umefanya khairi, umefanya amali za kutarajia Mwenyezi Mungu atakuwezesha. Na hapa labda nimalizie kwa kujibu swali.
Naam.
Ni mambo gani yatakusaidia wewe uweze kumdhania Mwenyezi Mungu kwa uzuri katika mauti? Mambo gani? Mambo kadhaa. Kwa haraka, jambo la kwanza, ujue ya kwamba pepo ya Mwenyezi Mungu huingii kwa bidii zako.
Naam.
Pepo ya Allah mtu huingia kwa rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye ibada namna gani? Tumefunga Ramadhani, twaswali tahajjud, twatoa zaka, twatoa sadaka, twalisha watu, twafuturisha watu. Hata ufanye nini, ujue kwamba amali zako hazikufanyi kwamba wastahiki kupata janna. Mtu huingia peponi kwa rahma ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia masahaba, la yadkhulu ahadakum aljannata biamalihi, mmoja wenu hatawahi kuingia peponi ati kwa amali zake zimekuwa nyingi amestahiki kuingia peponi. Qalu wala anta ya Rasulullah, hata wewe pia hutaingia peponi ya Rasulullah kwa amali zako. Anaambia wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmati, illa Mwenyezi Mungu anifinike kwa rahma zake.
Naam. Na ukizingatia kuwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni katika waja bora duniani.
Waja bora, khairu khalqillah, hakuna kiumbe bora. Sallu alayhi, Allahumma salli ala.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Katika hali kama hii, na ni kiumbe bora, asema mimi sitawahi kuingia peponi hata kwa amali zangu, yote ni kupata rahma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika mambo ambayo humsaidia mja ni kujua kwamba mimi nitaingia peponi kwa rahma za Mwenyezi Mungu. La pili, katika mambo ambayo yatamsaidia mtu katika sakaratul maut ni mtu kufanya amali za khairi za siri. Amali za khairi za siri, hasatan amali ambazo watu hawajui isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Za siri. Naam.
Kwa sababu ukiwa katika hali nzito, mtu ajaribu kukumbuka ni kitu gani ambaye leo naweza kujitetea naye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili jambo masahaba au watu wema waliopita walikuwa wakijiandaa, hususan mauti inapofikia, wawe na kitu wakifikiria kwamba mimi nilifanya hili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mfano nitakupatia mmoja katika watu wema katika hali ya sakaratul maut ilipomjia, mtoto wake akaanza kulia. Akamwangalia mwanao akamwambia, mwanangu usilie, mimi nimejiandaa kwa mawqif kama hii, nilikuwa nimejiandaa, nimemaliza Qur'ani mara 4000, 4000 times.
Subhanallah.
Katika wengine amekuja nimemaliza Qur'ani mara 5000.
Mashaallah.
Yani sahii Ramadhani mwezi mzima watu wajaribu kumaliza Qur'ani, sio? Kwa mwezi mzima angalau kila siku juzu moja, wengine humaliza kwa siku 10 kila siku juzu 3, wengine humaliza kwa siku 3 kila siku juzu 10 10.
Naam.
Huyu amaliza Qur'an mara 5000. Sasa ambia mwanao usiwe na huzuni, mimi nimejiandaa hapa na nimemaliza Qur'an mara 5000 kusudi najiandaa na mawqif kama hii. Kwa hivyo Alakh Muhammad Shakombo, katika mambo ambayo mwanadamu lazima azingatie ni mtu kuwa na amali za khairi za siri. Ukifanya kitu sema hili jambo litanifaa nikiwa katika sakarat al-maut.
Sakarat.
Naam.
Shukran za dhati, umeweza kutugusia mengi. Natumai popote pale mtazamaji anapoungana nasi katika Horizon TV ameweza kufaidika, na pengine nigusie tu machache ambayo umeweza kuyaangazia katika kipindi chetu cha leo. Umeweza kugusia kisa cha maswahaba na hali yao. Maswahaba hawa wakiwa ni Umar bin Khattab, kuna Shaddad na Amr bin As, kuhadithia uchungu wa mauti wakati ulipowafikia. Na pia tumeweza kuangazia kuhusu fitna ya mauti na jinsi sheitani anavyokuja baina yako wakati ule wa sakaratul mauti. Natumai popote pale mpenzi mtazamaji utaweza kuungana nasi tena katika sehemu nyingine, kwa sababu unajua Sheikh atakuwa ametuandalia mada mwafaka. Hebu tugusie tu kidogo katika kipindi kijacho, umetuandalia nini?
Katika darsa kipindi kinachokuja insha Allah tutazungumzia roho. Unajua sasa tushazungumzia mauti, tushazungumzia sakarat al-maut, tushazungumzia roho namna inavyotoka. Sasa hii roho inapotoka huenda wapi? Sawa. Na pia tutajaribu kufafanua, je, wanyama na hayawani wao je hupata mauti sakarat al-maut pia? Tutaanza na hapo.
Naam.
Kisha tutazungumzia hii roho ikishatoka, iwe ni mwanadamu iwe na mnyama, ikishatoka yaenda wapi? Utaona roho hupelekwa mpaka mbinguni. Kuna watu roho zao wafunguliwa mpaka mbingu ya saba yafika kwa arshi ya Mwenyezi Mungu, na kuna watu roho zao hawafunguliwi, zinafungwa, wanarudishwa chini.
Naam.
Kisha hii roho hurudi namna gani?
Imeumbwa kutokana na nini? Nini ilitangulia? Ni roho ilitangulia ama mwili? Na nini tofauti ya nafsi na roho? Na nini tofauti baina aljasadi na jism? Tutaifafanua zaidi katika darsa inayokuja, kisha tutazungumzia hali ya kaburi baada darsa hiyo, Mwenyezi Mungu akitupatia uhai na uzima inshallah.
Amin. Inshallah Mwenyezi Mungu atuafikie tuweze kukuelimisha, kwani katika kipindi hichi cha Maisha ya Akhera lengo na madhumuni ni kukuelimisha, kukujuza na kukupatia mwelekeo katika maisha ya akhera. Asante sana kwa wale wote walioweza kuwafikia kipindi hichi na kukifanya kikawa sawa hadi unakipata ukiwa katika sehemu uliokipata, iwapo ni sebuleni ama upo jikoni. Halikadhalika, shukran za dhati kwa waelekezi wangu mashuhuri, wapiga picha nguli pamoja na watayarishaji kipindi. Mie ni Muhammad Shakombo, ila kabla sijaondoka pamoja na Imam, naibu Imam Sheikh Jamaluddin, ningependa kukupatia maneno kidogo ya kalamu yangu kama ilivyo ada, au sio? Kovu ni ishara ya maumivu ya kale yalokusibu. Kovu kwa hakika ni funzo kwa mwenye tahadhari. Kovu kwa jasiri ni fahari ya kumudu maumivu. Kovu kwa jasiri au mwoga bado linasalia kuwa kovu. Fahari au funzo ni chaguo lako mwenyewe. Maasalam wasaum makbul.
Ahsante.